Wewe ni rafiki yangu na tena wa kitambo, wa muda mrefu, lakini lazima nikwambie ukweli. Unajua kuna swala moja ni zito limeniumiza moyo wangu sana, na ni kwa nini usimcontrol babako akailisha swala zima la kulazimisha kufanya ukeketaji? Kwa sababu isitoshe hata siku ile nimekutana na yule mdogo wako akiwa na hali ya mawazo, anatiririsha machozi, akilia sana, anasema babako kamlazimisha kufanya ukeketaji. Hebu tambua fika na ujue zama tulizonazo ziko tofauti, na pia ujue yule ni babako, wewe ndio kijana mkubwa, kaa naye, mweleze, unamudu, mwambie.
Mwalimu Sande, kama ulivyokwisha sema, wewe ni zaidi ya ndugu sasa.
Na
Bila shaka unanifahamu fika. Hii kitu inaniuma kweli kweli, inaniuma sana sana sana, hususan pale niliposikia kwamba mtoto ndani ya siku 2-3 hayupo nyumbani. Kwa umri wake kiukweli inaumiza sana, kwa umri wake kwanza kuhangaika vile. Laiti kama marehemu shangazi angekuwepo, nafikiri unafunge ungekuwepo.
hebu ngoja nikuulize kitu. Hivi siku ile ingetokea sasa mdogo wako ile purukushani anakimbia akadondoka akavunjika hata mguu, ungejisikiaje?
Teacher Sande, samahani, lakini nafikiri yule mzee unamfahamu vizuri. Usinichukulie mimi kwa ubaya, usinifikirie mimi kama labda nimemuunga mkono kwa swala hilo. Mimi nimepigana sana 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 kumfanya awe kidogo hata muelewa kwa ajili ya jambo hilo.
Unajua lazima nikutilie mashaka Mr. Asubuhi.
Mimi
Wale ni wazazi wako, babako, kaa naye zungumza. Isitoshe wewe ni kijana mkubwa pale.
Mwalimu Sande, mimi nimefanya hivyo, mimi nimefanya hivyo.
Eh?
Yule mzee mwenyewe unamjua, ni mzee, ni mbishi. Mzee anapenda anachokipenda yeye, kifanyike ndicho anachotaka basi. Yani ushauri
Okay, acha nikuulize. Acha nikuulize. Wewe kwa sasa unafikiria nini endapo mtoto amepotea, yupo kakimbia ovyo, mtoto amekuwa kama mnyama. Anakimbia polini polini. Hebu imagine wewe unafikiria nini sasa kwa sasa?
ni wazi kwamba kwa dunia sasa hivi swala zima la ukeketaji linapingwa. Ya, waliobaki wachache tu, sijui ni wapi huko. Lakini sasa kwa hali ya mzee wangu nimejaribu lakini kwa kuwa umejitokeza, hii nguvu ambayo niliyokuwa nayo na pale nilipoishia, nafikiri tukiunganisha nguvu kwa pamoja tutaweza kufanya kitu kizuri, yani kizuri chenye maana.
Mr. Asubuhi, mwambie azingatie sana. Kuna serikali, sheria itafuata mkondo wake.
Mama Nyange. Mama Nyange, mama Asubuhi. Nataka mumtafute huyo mtoto mumulete hapa. Wacha ujinga namna hiyo.
Baba, unavyofanya sio vizuri baba.
Nataka muniletee huyo mtoto.
Baba, unavyofanya sio vizuri baba.
Wacha ujinga namna hiyo.
Kumbuka baba, unavyofanya sio vizuri.
Nimekwambia umtafute mtoto mulete.
Kumbuka baba ndio aliyemfukuza Nyange.
Kwenda kwenda kwenda. Na akija hapa ni lazima akeketwe kama mlivyokeketwa nyie. Mnaletea sura hapa, sura mnaletea sura hapa kwangu hapa. Kwangu mnaletea sura. Hala. Na mumlete huyo mtoto.
Nini? Nani?
Huyo
Nani?
kucha mke wangu.
Ndo nini? Ndo nini?
Mwambie mimi sina dhambi bwana.
Ndo nini?
Eh?
Ndo nini?
Mwambie huyo sina dhambi mimi.
Ay, nani sasa lakini? Mbona mimi simuoni?
Gati, sikiliza mama. Chonde chonde. Namtaka mume wangu. Tulikubaliana tutaenda wote, lakini umenizunguka ukaenda mwenyewe na ulichoenda kukifanya umeniharibia. Sasa naomba unirudishie mume wangu, umenisikia? Amekuwaje? Unaniuliza amekuwaje? Hujui ulichokifanya? Nimesema nataka mume wangu.